Kuna hii kadhia ambayo ishawahi kuletwa kwangu, kwa nikahisi nitafutie ufumbuzi kwa kujua tutasemaje katika suala hili. Ni hivi, ikiwa mtu haoti ndevu na anataka awe na ndevu kama vile watu wengine, akaona bora nitumie aina fulani ya dawa, mafuta, almuhimu na mimi niwe na ndevu, nini hukumu yake? Au akawa mtu ndevu zimeota lakini mbona hazikui, haziwi, wanasema mzuzu, zinakuwa ni vile videvu vile vya uchepe uchepe tu. Sasa, bora nitafute mafuta, cream, ni alimradi zipate kukua na mimi ndevu zangu ziwe hivyo. Mtu ameota ndevu lakini zapukutika hizo, kila kichana hivi au akitia udhu mpaka inabakia alama kwamba kama hapa kulikuwa na ndevu lakini zimepukutika. Sasa masala haya ni mambo ambayo yanajiri katika wale wenye ndevu, ni mushkila. Kwa tukaona tutumie fursa hii tutoe maelezo mafupi ili tuweze kufaidika. Maelezo haya nitakayotoa si mengine isipokuwa ni fatawa za wanazuoni. Hatuwezi sisi kuzungumza jambo kwa uoni wetu, bali tutazungumza jambo kwa ushahidi wa dalili za yani alulama, kibarul ulama. Tutaanza na fatwa ambayo unaweza kuipata katika Liqa al-Bab al-Maftuh. Aliulizwa Sheikh Uthaymeen rahimahullah, waqad suila Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah an akhdhi ad-dawa'i, kuhusu kutumia dawa liimbati lihya, kwa lengo la kuotesha ndevu, yani ndevu ziote. Ina maana mtu hana ndevu au zinawezekana zinaota upande mmoja lakini upande mwingine hazioti. Sasa anataka atumie dawa ili huu upande uliokuwa hauna ndevu ziote. Wa mualijat, na vile vile dawa hiyo kwa lengo la kuponya atafauti, ile tofauti iliyokuweko alhasil fiha, baina ya shavu, kidevu upande wa kulia ziko ndefu, lakini kidevu cha upande wa kushoto zimeota, lakini hapa pameacha gap. Sasa jibu lake ni kama lifuatavyo. Faajaba, akajibu Sheikh Uthaymeen, idha kana yurja nabatuhu binafsihi, ikiwa ndevu za mtu ziko katika hali hiyo, lakini patarajiwa zitaota wenyewe, basi fala yuhawil, asijaribu kutafuta dawa ili kuziotesha, yani ndevu zipate kuota. Lianna hadha laysa biaibu, kwa sababu hii si aibu. Si aibu mtu kuwa na ndevu alafu ikawa upande mmoja labda sio kubwa, upande mwingine ni kubwa. Wala si aibu kwamba mtu ikawa ndevu zake ndogo hazikui. Wala si aibu kwamba na mtu kidevu chake cheupe, mtu mzima lakini hana ndevu. Haya ni maumbile, ndugu zangu Waislamu. Kuna watu bwana hawaoti ndevu hata ile ya kuombea dawa. Lianna hadha laysa biaib, idh inna kathiran min ash-shabab, kwani vijana wengi, alladhina fi ibtida'i nabatu lihahum la tanbutu liha mustawiya jamia. Anasema vijana wengi ambao wanaokulia wanaobaleghe na zinaanza kuota ndevu, mara nyingi si kama zinaota zote zikawa kwa pamoja, ima itakuwa zinaota upande huu mpaka baadaye zinakaa sawa. Kwa hiyo shekhe akamjibu mweleza swala ni kwamba hakuna haja kutumia dawa, faliyantadhir, na asubiri, Zitakaa sawa, kwa maana huku zitaota na huku zitaota, na kama hazijaota basi nasubiri zitaota. Amma idha kana aiban bihaythu na'lamu wa nai'as annahu lan yanbat binafsihi, la kama itakuwa mtu aona aibu, aona haya na anakata tamaa ya kwamba hizi ndevu bwana, mimi ndevu zangu hazioti tena, umri huu wenzangu wote wana ndevu, mimi sina ndevu, au zimeota upande mmoja nyingine hazioti. Shekhe anasema ikifika hali hiyo basi fala haraja, hakuna ubaya, hakuna shida, hakuna tatizo, an yualija dhalika, kwa maana kuponya au kutafuta njia ya tiba ya hilo, hata yakhrujul baqi, ili zile nyingine ndevu upande mwingine labda hazikuota, ili ziwete kuota. Kwa fatwa hii kwamba Sheikh Uthaymeen rahimahullah ni kwamba yeye anaona ikiwa ndevu hazioti vizuri, upande mmoja zimeota nyingine hazikuota, na katika hali ambayo hazituna matumaini ya kuota, basi unaweza ukatumia dawa ili zile ndevu ziote, ili katika hali ambayo pengine ziwe katika hali uniformity. La sayyima hasa hasa in kanat mushawiha, endapo mtu atapokuwa neno mushawiha yani anatisha. Kutisha vipi? Ndevu upande mmoja zimeota mpaka huku, huku hakuna, mushawiha. Basi shekhe anasema tafuta dawa iko wapi, kama itakuwa ni cream paka, ili ndevu zipande huu zifanye nini? Kuota. Kwa maana hiyo ni kwamba hata kama itakuwa ndevu huna, basi unaweza ukatumia cream ili ndevu zipate kuota. Ama in kanat ghaira mushawiha, ama ikiwa mtu hachukizi, fal afdal alla yualijuha bishai'in, asitumie dawa yoyote. Lianni, kwa sababu mimi akhsha an yakuna hadha min jinsi alwasl alladhi la'ana fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu yuko poa kabisa, ndevu zake ziko vizuri, zinaota vizuri na hakuna tatizo lolote, basi bora aziache tu, asijiingize katika mshubaha. Ikawa Sheikh anasema nachelea ili suala la kupaka dawa ili ndevu zipate kukua kuwa upande mmoja kama upande mwingine zipate kuota, hii isijekawa ile alwaslu. Alwaslu ni kwamba katika watu ambao walikuwa wamelaniwa wanawake ni wale wenye kuunga nini, wenye kuunga nywele. Kama mtu kachukua nywele bandia anajiunga nazo, hawa wamelaniwa wanawake hawa. Kwa hiyo Sheikh Uthaymeen anasema nina wasiwasi isije kawa ndio katika wale, kwa bora tu acha tu, madamu hutishi basi katika hali hiyo. Kwa hivyo hii ni fatawa ya Sheikh Uthaymeen ambayo inapatikaniwa katika Liqaul Bab Maftuhu 4115. Hukumu nyingine sasa ambayo tumeipata fatawa katika Lajnat Daima. Fatawa hii ni ya namba zimesogea, fatawa ni fatawa ya 109,062, kwa sababu hii Lajnat Daima wao kazi yao fatawa. Kwa hivyo inapotolewa fatawa inakuwa recorded, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hivyo hii ni fatawa ya 109,062. Paliulizwa al-Lajnatu Daima, ma hukmu, nini hukumu istimali ya kutumia baadhi almawadi alkaimawiya, baadhi ya makemikali, kwa lugha nyingine baadhi ya chemicals. Tukisema chemicals ina maana ni vile vitu ambavyo vilivyokuwa vimetengenezwa ndani yake vinaingizwa chemicals. Mfano akina mama, mara nyingi sana akina mama huwa wanatumia hizi makemikali haya, ima uso wake uweze kung'aa, saa zote unang'ara tu, unaita. Kwa hiyo jipaka maani sasa ni makemikali yale, baadaye wengine inawadhuru.
Au ikawa makemikali haya sasa ndio yatumika kwa ajili ya mtu masala ya ndevu. Sasa nini hukumu ya kutumia hizi chemicals au adwiya au dawa litatwili sha'ri lihya, kwa lengo la kukuza ndevu, kwa Kiswahili sha'ru lihya, kwa kukuza zile nywele za ndevu, au manaa, au kuzuia tusaqituha, kudondoka au kupuruchuka. Haithu inna hunaka alkathiru min alikhwa tatasaqatu lihyatahu au anna juz'an min lihyatihi lam yanbut ba'du, au anna hunaka man yasta'milu hadha aladwiya likay yanbutu al-lihya liawwali marra. Kwa kifupi ni kwamba suala limeelekezwa lajna kwamba kuna watu wale ambao wanatumia dawa ili ndevu ziote, ina maana ndevu hana, kwa hivyo liawwali mara, ili ndevu ziote basi atumia dawa. Na kuna watu wale ambao ndevu zao zinaota juz'an, sehemu, na tengine hazioti, atumia dawa. Na kuna wale ambao ndevu zao zimeota lakini zinadondoka, zinadondoka katika hali ambayo akichana zile ndevu au akienda chooni kuoga. Ni udhia huu, usione mtu kauliza hivi, lakini ni udhia mkubwa, ikawa mtu akichana ndevu za porochuka zile nyingine. Na hili linakoroga sana kina mama. Kina mama nywele zao wanapotaka kusuka au kuchana zile zikidondoka, wanakuwa very disturbed. Kwa hivyo wanaingia sasa katika maduka mbalimbali ya madawa, sio nini, kuna mafuta haya Vatika, sio mafuta gani ya nini na nini. Hii bwana ukipaka, ukisuka nywele zako, nywele hazidondoki, yani hazitoki. Kwa hiyo swala hili likaulizwa, fahal hadha jaizun am la, kutumia madawa haya. Wakajibu lajna wakasema kwamba yajuzu, inafaa, akhdhu al-ilaj, kutumia dawa tiba, alladhi yamna'u tasaqatu ash-sha'ra, dawa ambayo itastop kudondoka kwa nywele al-lihya za ndevu. Amma akhadhuhu, ama kuchukua dawa hizo, litatwiliha, kwa lengo la kuzifanya ndevu ziwe refu, zishuke chini, fa innahu ghairu mashru', ama jambo hilo si sahihi, jambo hilo si sawa. Kivipi mtu akaenda dukani au famasi au sehemu gani akamwambia nataka dawa ambayo nataka ndevu zangu ziwe nyingi, akamwambia hii hapa, inawezekana ikawa ni tablets, inawezekana ikawa ni mafuta, paka tu haya mara tatu kwa siku. Na kweli mtu baada ya kupaka yale mafuta ndevu hizo zinakuwa tu, zinakuwa tu, zinakuwa tu. Sasa hili ndilo ambalo halikubaliki kisheria, mtu kutafuta dawa kwa ajili ya kuzirefusha, kuzikuza ndevu zake. Li'annahu, wanasema lajna, kwa sababu kufanya hivyo minatakalluf, ni suala la kujikalifisha, kujilazimisha jambo ambalo alladhi ma anzala Allahu bihi min sultani, Allah hakuteremsha hoja yoyote. Kwa maana kwamba baadhi ya wanazuoni wakatolea maelezo hili wakasema kwamba fal afdal ni kwamba lililo bora mtu aridhike na kile alichohukumiwa na Allah. Allah amehukumu ndevu zako ziwe kidogo, basi ridhika hivyo. Sasa ya nini tena mpaka ukatafute madawa makemikoli ili ndevu zako na wewe ziwe nyingi, una mzuzu mkubwa? Ina maana hukuna kinaa, hukuiridhia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au mtu huna ndevu kabisa, hazioti, unahangaika kutafuta madawa, makemikoli, makrimu, manini wapaka ili ndevu zako na uziote ndevu. Inaonekana we hukuridhika na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wanazuoni wengi walizungumzia kwamba suala la kupaka dawa kwa ajili ya ndevu ziote au kwa ajili ya ndevu ziwe nyingi ziwe refu, fa innahu ghairu mashru, jambo hili haliko Kisheria.